Wenye kuzaa matunda utatoka mti tu ambao utatumiwa kama kivuli. Kenya Police, mafande wa taifa la Kenya, wapo nyumbani, wanasema ikija mvua ni yetu, likija jua ni letu. Wageni wanakwenda kwa salimu, wenyeji wamepiga pamba nyeupe, lakini Police FC wakiongozwa na Musa Mohamed Mayeko Tieno anakwenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Patrick Matasi pembeni atakuwa Baraka Badi Dagi, Rashid Toha, Musa Mohamed na Daniel Sakari. Eneo la kati wake Charles Okere wamekuwa na patashika hapa na pale. Mechi ya mwisho walichukua sare, leo nao wanasimama na mfumo wa 4-3-3, lakini watakuwa na double pivot. Baada ya kuulizana kama wapo sawa, anapuliza kipenga. Assalamu alaikum, popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana uga wa Police Sacco, ligi kuu taifa la Kenya, machi nambari 33. Police FC wapo nyumbani, ndio kwanza wanaanza msimu baada ya kushindwa katika michuano ile ya kimataifa. Anamwandalia Alvin Mangeni sasa, Mangeni Mhonje anaileta ndani, cross huku Jesse Jackson Were imebabatizana hapa. JJ
Jesse Jackson Were, lakini shuti lake likababatiza tu.
Mavo Muguna kwake Marvin Nabwire, Marvin anaipisha Tyson sasa kwake JJ, wametangulia hapa mafande wa Kenya Police. Pasi zilipigwa uzuri kweli kweli, walijenga wakaipika ikapikika. Ilikuwa swala la kuliandaa tu, ikaandaliwa tena kwake Tyson, wakapambana we, akaja akaipata Marvin Nabwire, ameanzisha yeye ile run na akaimalizia yeye mwenyewe. Walipiga pasi katika eneo la 18 lao, alipisha dami Tyson akaigusa, Marvin Nabwire akafika mbele ya Jesse Jackson. Marvin Mavo Nabwire anapata goli lake la kwanza msimu huu. Amerudisha nyuma Matasi kwake Deogratias Ojok, sasa amejaribu kulenga shabaha kule, Matasi amerudi ameupangua, amekwenda kuwa kona.
Walifanya pressing tosha vijana wa Tusker, akafanya makosa wenyewe tu. Ilianza na back pass yake Kenneth Muguna, akashinda kucheza Patrick Matasi Musotsi, akafanya jaribio tu Deogratias Ojok Faza, lakini anaugotoa mpira ule Patrick Matasi Musotsi.
Daniel Sakari, Tyson anaigoza alipotoka. David Okoth inakatwa, Okoth tena inakatwa. Sakari Mangeni pembeni, Badi amemchenga kwanza, Badi wow, presha juu ya presha, wamefinywa katika eneo lao la 18, hawatoki.
Wanashambulia fullbacks wote pembeni, Baraka Badi Dage na mwenzake Daniel Sakari alikuwa katika eneo la 18, lakini pia akapanda zaidi mchezaji yule Baraka Badi, shuti lake likaishia kubabatiza tu na unafaidika na kona.
Kadu George, wow. Rabona ile nafasi, oh! Eric Naman Balecho Babas nzuri ameipiga.
Kwa mara ya kwanza wanaingia katika 18, piga rabona George Kadu akakutana nayo Eric Naman Balecho Babas, rabona tamu ile yake George Kadu, lakini attempt tumeweza kuiona Eric Naman Balecho.
Wakati huo huo Fano Lomire anaamua kuwa 45 na zile 4 za ziada zimetamatika. Kipindi cha kwanza kimekuwa cha kasi mno, lakini wamekimaliki au wamekimiliki pakubwa sana Kenya Police. Charles Okere kuongeza nguvu, amekwenda nje. Michael Duor Lumumba Black Joto Ameingia Dennis Wanjala Decha. Karibu sana popote pale ulipo kwa matangazo ya moja kwa moja. 45 Salala Salama yupo nyumbani Kenya Police akimwalika Mwanamvinyo Tusker FC. Wapo mbele goli moja tayari lilotiwa wavuni kipindi cha kwanza na Marvin Mavona Bwire. George Kadu sasa anao bado Kadu, jaribu kupiga mwenyewe, alishukiza uzuri George Kadu. Mangeni anasubiri badi apite. Edage Baraka na ileta cross, kichwa amekataa. Spiderman Joseph Ochuka amemnyima goli David Okoth Odhiambo.
Baraka Baje, run nzuri ile, akacheza kichwa David Okoth Odhiambo, lakini yupo ange kweli kweli. Spiderman Buibui mtu Joseph Ochuka.
Wajiulize maswali. Pigiwa sambusa, Muguna yuko chini, inapigwa mrefu, wow! Na kula nguzo, wow! Alma Nusra Ochuka apatikane.
Ilikuwa ni 1-2 nzuri. Tyson Otieno Tai alikuwa ameona amechoka langoni. Mtambao ule wa panya unamnusuru Joseph Ochuka. Mtambao ule wa panya unaonusuru Tusker kula la pili.
Odoyo Dadi piga pasi fupi, wameipata tena, naletwa ndani Luvanda! Lawrence Luvanda anarudisha imani yake Charles Okere. Wamejitafuta mwisho wamejipata. Ndovu ni kuu, bendera inapepea pembeni kule, walipambania we, akaipata Collins, akamwandalia Luvanda, akaipiga Sila kuinua mguu. Hapa Sakari ndio alifanya mchezo, atalaumiwa pakubwa, lakini kazi nzuri yake Collins kumwandalia Luvanda. Luvanda akaipiga uzuri moja kwa moja. Patrick Matasi amekaa kama mkao wa kula chakula cha jio, naletwa ndani tena. Erambo anaupata, Luvanda anaileta ndani, kichwa kimeita, Okota amekosa, Onyango Jacob, Decha, Crispin Erambo ameupaisha mzee wa poropopo. 1-1, Police 1 Tusker 1. Lawrence Luvanda nguvu mpya. Jesse Jackson Were naletwa ndani huko, Matasi anaichukua uzuri. Amempiga kofi bwana, anaambiwa endelea. Patrick Matasi. Fanuel Omire atakuwa na jukumu zito.
Aliudaka wa kwanza Patrick Matasi akaurusha, na hapo baadaye alimpiga kofi kichwani mwake Jacob Onyango. Unsporting behavior kutoka kwake Patrick Matasi. Pale.
Na wakati huo huo Fanuel Omire kupigwa kwa firimbi yake kuna sheria kuwa mchezo wa leo nambari 33 umetamatika. Mechi ya kwanza ya Police nyumbani kwao msimu mpya, watalazimika kuridhika na alama moja. Patrick Matasi. Imetamatika kutoka uwanja wa Police Sacco. Kenya Police ana moja, Mwanamvinyo Tusker FC ana moja. Umekuwa na Charles Onyango Mabululu. Mimi ni Beke za Kubirika Ali Salim. Till next time, goodbye.